Watu hao wanane wamezuiliwa baada ya kushikwa na vyombo vya usalama katika msako kuwasaka majangili wanaodhorotesha usalama ndani mwa tarafa ya Moba, hasa katika miji ya Kirungu na Moba Port, ambamo munashuhudiwa visa vya uporaji na watu wanaotumia bunduki ya serikali na kuvalia sare za kijeshi. Mkuu kanali wa polisi wa taifa Hasani Bini Buyoka Aliasi alisema imekuwa lazima kuwafahamisha hadharani wezi hao kutokana na vitendo hivyo ambavyo amesema vinakiuka maadili ya serikali na kudhorotesha hali ya usalama.
Malgré effectif tuko nayo juu ya polisi, ni peke munayua ni ndogo, mais tutajishurutisha kuendelesha kazi yenye administrateur alitupatia, paske sisi kama tunafaa kazi tunafaa nyuma ya administrateur, hatufanye binafsi, mais tuko na maobligation zingine zetu ya sheria, mais yenye tulikuie hapa ni sécurisation ya mutu na vitu vyao, kwa kuwasécuriser, kwa kuambia kama kati ya hawa wote wa mwizi, munaona polisi, munaona soda hapa, au mulisikia aseme polisi aliiba tunamficha? Ndiyo, kama tutakamata polisi kuwizi tutakuya kuwaprésenter hivi hivi. Mimi nafanya mais kitu na shukuru ku population, wale wenyewe walikamatiwa na population, hakuna mwenyewe waliua, walikuya nao hivi sasa kumacho yenu watu wale wenye tunasema wataenda wako naenda molongo moya mpaka kule kuparquet.
Pamoja na usalama, mkuu administrator wa tarafa ameitisha siku ya Jumatatu Juni 10 mkutano uliowaleta pamoja asasi za umma wakiwemo watu wa busara, mkutano uliohudhuriwa pia na mkuu wa ujasusi na ule wa idara ya mambo ya mipakani, mkutano uliolenga kuonya raia kuepuka vitendo vya kujiamulia mara anapokamatwa jambazi. Mumbere Kageni DJ ametoa onyo hilo baada ya raia kuwashambulia vikali watu watatu wakiwemo mwanajeshi mmoja wa kikosi cha wakomando, polisi mmoja wa taifa na raia mmoja waliopigwa vikali kwa tuhuma ya uporaji. Pia siku ya Jumapili iliyopita milio ya risasi imesikika katika kata Kirungu mjini Kirungu, ambapo polisi na majeshi wamefyatua risasi kuwasambaza raia waliokuwa wakishambulia raia mmoja aliyetuhumiwa tendo la uporaji. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidore Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.